Kwa upande wa Rayvanny amekuwa akifanya vizuri sana nje, lakini kwa ndani hatuoni show, hatuoni madili. Unadhani wapi ambapo labda kuna tatizo kwa upande wa Rayvanny?
Umeuliza swali zuri sana. Kila kitu ni hatua na kila mtu huwa anapanga strategic plan zake. Kuna kipindi watu walimpigia kelele Diamond Platnumz kwamba yeye nyimbo zake zinaimbwa sana huko Nigeria, Ghana, sijui wapi. Ni kwa sababu by that time Diamond alikuwa amefocus soko la nje. Sasa this time Rayvanny amefocus sana soko la nje sana. Na Rayvanny huwezi kumuona anaingia madili ya ovyo ovyo hapa nchini kwetu. Ni expensive.
Hawafiki yani.
Hawafikii kiasi cha kumlipa Rayvanny. Sasa aingie madili ya saini tu akulizishe wewe kwamba Rayvanny ana madili mengi kwa kuchukua hela ndogo. Rayvanny ni expensive. Ni kampuni chache sana ambazo zinaweza kumudu na kumlipa. Show ile ya Maluma, ile tour alofanya Rayvanny ameingiza bilioni 7. Show moja.
Bilioni
Bilioni, sio milioni. Bilioni 7 show hiyo. Amefanya show Dubai. Hiyo ni show ya Paris. Amefanya show Dubai Rayvanny na Nora Fatehi ameingiza bilioni 3. Ni bilioni ngapi hapo kijumlisha?
nyingi sana.
Bilioni 10. Ananiambia wewe, wanamuziki wote unawajua hapa Tanzania wenye makelele, nani anaweza kafanya show mbili akaingiza bilioni 10? Sasa kwa nini usikubali? He's doing good. Rayvanny is doing good. He's doing very good, very good. Sasa watu hawawezi kuelewa. Hata Diamond wakati anakuja alikuwa anasema, anakaa kwenye media kwamba mimi bila milioni 10 huwezi kunipata. Watu walikuwa wanabisha. By that time watu walikuwa wanabisha. Lakini kadri muda ulivyozidi kuwa unaenda, watu walielewa, huyu jamaa sasa bila milioni 200 umpati. Wao wenyewe. Kwa hiyo mimi naamini Rayvanny hahitaji kelele, hahitaji kutumia nguvu sana. Muda utafika watu wataelewa na watakubali hiki ninachokisema.
Lakini pia tuliona juzi hapa Rayvanny ametoa wimbo Kamdisi Harmonize. Watu wakasema kwamba Rayvanny hawezi kutrend bila Harmonize. Kwa upande wako unaambia nini hawa wote ambao walikuwa wanasema hayo maneno?
Wote wanaosema ubongo wao umeganda. Ubongo umeganda, hauchuji vizuri. Mtu ana tuzo ya BET Awards, ile tuzo aliichukua kwa sababu ya kumdisi huyo mlabangi wenu. Mtu ameenda kufanya show kubwa MTV. Kabla ya kufanya ile show kubwa MTV, alimdisi huyo mlawidi wenu. Alimdisi. Watu naongea haya, show ya Paris Ufaransa, alimdisi mlaganja wenu. Mbona tunaongea vitu ambavyo ni nonsense, ni vitu ambavyo havi make sense kwenye ubongo wa akili. Mtu anafanya vitu vikubwa unamfananisha na huyu mtu anaenda kufanya show Goma hapo Kongo, anaambia nani watu 20,000.
Lakini pia kwa upande wa Harmonize tumeona amemvalisha pete Kajala, saizi kwenye mitandao ya kijamii amechafua kabisa. Kwa upande wako wewe, ukitajiwa msanii ambaye anafanya vizuri, ukiachana na Rayvanny, tuweke Harmonize, Diamond na Alikiba. Kwa sasa nani ambaye atachukua namba moja yako?
Hamo hayupo hata top 5.
Kwa nini?
2021 Hamo hayuko hata top 5. 2021 pale juu anasimama Simba. Namba 1 ni Simba, namba 2 ni Rayvanny. Anafuata Zuchu. Anafuata Marioo.
Rayvanny wangapi? Nani Harmonize wangapi?
12 huko sio 15.
Lakini tumeona mengi anafanya, ma viewers wengi.
Mengi. Niambie wimbo gani unaofanya vizuri 2022 wa Hamo? Wimbo mkali, wimbo mkubwa wa Hamo 2022.
Tumeona nyimbo za Kajala zile.
Umeona? Mtu ameishiwa mpaka cha kuandika anaanza kumuimba mwanamke.
Anatumia kipaji chake sasa.
Kipaji chake kipi? Kipaji chake kipi? Mziki umekufa unaanza kuimbia mwanamke. Hata hiyo nyimbo aliyoimbia mwanamke hakuna wimbo uliofanya vizuri. Hamna, kaisha. Mimi nakwambia huyu ndo alianza kuimba nyimbo za kumdisi Diamond Platnumz. Na nyimbo zote alizomdisi Diamond Platnumz 2021 ndizo zilizoenda. Alikuwa akimuimba Diamond, anamuimba babake Diamond. So huyu si ndio nyimbo zilizofanya vizuri? Sasa ule upepo wa kuimba Diamond Platnumz umeisha. Kachungulia, kachungulia, kachunguza, kachunguza. Kaona hapa ngoja nipite na hili ya juza hili. Sasa hivi anapita na juza au bibi kizee. Anapita na bibi kizee lake. Acha wamalizie pensheni lao. Wanakula pensheni ile la mwisho. Unajua mtu akisha staafu huwa kama ni mfanyakazi wa serikali ama taasisi, wanampa pensheni kwamba nenda kazi yake vizuri.
Sasa yule ajuza muda wake ushaisha, miaka 45 tayari age imeshaenda. Kwa hiyo pale alipoenda ameenda zake kula pension. Afanyeje maskini ya Mungu? Anajilia pension. Hey.
Kwa upande wa Harmonize sasa hivi tunasema kwamba anamtumia Kajala kama ulinzi wake kuzidi kufanya vizuri.
Hey, mziki umeisha, ndio maana anamtumia mwanamke. Mziki umeisha, hana mziki. Yaani anatumia kuvisha pete mara hivi. Fanya mziki mzuri, watu waone mziki mzuri. Fanya kazi, watu waone kazi. Baba yake Diamond Platnumz mziki. Sio kwamba alikuwa na trend ovyo ovyo na wanawake. Alikuwa na trend na anafanya mziki mzuri. Yaani anatafuta story za wanawake na hapo hapo mziki mzuri unafanyika. Sasa yeye ameng'ang'ania ajuza wake. Mwisho wa siku hakuna kinachofanyika. Mziki sio mzuri, mziki ni mbovu. Siku hizi sio anafanya vitu gani? Mimi simuelewi. Mmoja wanamuziki ambao alikuwa anakuja vizuri, maskini ya Mungu amepotea, ameyeyuka ovyo ovyo ghafla kwa muda mfupi.
Labda ungepata nafasi ya kumshauri kipi aache, kipi aongeze ili kuendelea kufanya vizuri.
Namba moja, aache kwanza kuvuta hizo sigara poli.
Ile si style yake, lakini
Starehe wapi wewe? Starehe zinampeleka ovyo yule. Unafikia anayoyafanya haya ni yeye, si sigara poli hizo. Zile ni sigara poli. Anayoyafanya sio yeye. Ni mioshi ile imeshapanda kichwani, ikipanda kichwani ndio ile just farai. Akili ina evaporate. Hamna kitu.
kwa akiacha tu zile sigara basi.
Aache kwanza sigara, alafu akae na watu vizuri, maana ndio mtu ambaye anaongoza kuto kukaa na watu vizuri. Aache sigara poli, akae na watu vizuri, avae ubinadamu, awe smart kichwani. Mbona ni mwanamuziki mzuri na anaweza kafika mbali. Kinachomharibia ni hiyo tu sigara poli na kiburi basi.
Ana kiburi sana Harmonize.
Ana kiburi.
Kwa nini? Yaani kila siku mnasema ana kiburi, hamjawahi kutuambia kitu gani ambacho analeta, yaani kiburi chake kikoje koje yani.
Ushawahi kumuona mla sigara poli hata mtaani alivyo? Huwa anaamini yeye Marekani ataenda muda wowote, South Africa. Wanakuaga na ndoto. Na hakuna mtu ambaye ana kiburi kama mla ganja, mla widi, sigara poli, wana viburi. Anaweza kapita demu hapo mkali, yeye akamuona takataka. Ndio sifa kubwa ya widi. Akipita demu mkali hapo wewe unamuona ni takataka, wakati ni demu mkali. Akipita mtu na simu kali wewe unachukulia poa, unaona kama ni Nokia kitochi. Widi mbaya.
Kwa widi ndo zinamchanganya Harmonize arudi tena kwa Kajala, sio?
Sigara anazokula zinampeleka ovyo. Wewe unaona ni alikuwa vile wakati yuko kule W alikuwa yuko vile. So umuone kama anazidi kuharibikiwa siku hadi siku. Alikuwa ambassador wa makampuni kama matatu manne makubwa.